بسم الله الرحمن الرحيم.
Muone Huseini Zahra simama umuone Huseini.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin wa ali baitihi الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ahibati wa aizai, uhayikum bitahiyati lislami lmubaraka, ala wahiya salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu ambao mmekuwa na ada ya kunifuatilia katika vipindi mbalimbali, kwanza kabisa napenda kutoa pole kwa imamu wa zama hizi, sahibu al-asri wa zaman, al-Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, maulamaa, wanawazuoni pamoja na waumini wote, kutokana na msiba huu mzito, msiba ambao umeikumba jamii ya Waislamu wote kwa ujumla, msiba ambao umewakumba wale watu ambao wanaghira na dini hii ya Uislamu, msiba ambao bil akhas umeikumba familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nao si msiba mwingine isipokuwa ni msiba wa Sayyidatu Nisa'il Alamin Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Ndugu zangu, Bibi Fatima tukitaka tumuongelee kwa kweli ni bahari. Mambo ambayo yatupasa tuyazungumze kwa Bibi Fatimatu Zahra ni mambo mengi. Hatuwezi katika dakika hizi kumzungumzia Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha na tukammaliza, isipokuwa mimi nitazungumzia nukta tatu, na nukta hizi tatu nitajaribu kuashiria kwa ufupi kutokana na muda tuliokuwa nao. Nukta ya kwanza nitamzungumzia Fatimatu Zahra alaiha salam kabla Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi, Bibi Fatima kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Nukta ya pili itagonga Fatimatu Zahra alayha salam fi zamani al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi, Bibi Fatima kipindi ambacho yupo na baba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kipengele cha tatu na cha mwisho ni Fatimatu Zahra baada wafati al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi, Bibi Fatima baada ya kufariki baba yake kipenzi ambaye si mwingine ni mtukufu wa daraja na mwisho wa mitume katika umma huu Muhammadin al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunapojaribu au tunapomwelezea Bibi Fatima kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, hapa kuna nukta mbili. Nukta ya kwanza ni kabla wiladatihi, yani fi zamani aljahiliya, na nukta ya pili ni baada wiladatihi walakin qabla albitha. Yani nukta ya kwanza ambayo tunamzungumzia Bibi Fatima ni kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam batatan, na nukta ya pili baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi amezaliwa, lakini kabla albitha, kabla ya kupewa utume. Hizi ni pointi lazima ziwekwe wazi na ziashiriwe, isipokuwa kutokana na muda nitajaribu kudadavua baadhi ya nukta tu, ila kwa upana zaidi insha Allah zipo silsila ya mihadhara ambayo inamzungumzia Bibi Fatima salawatullahi wasalamuhu alaiha. Bibi Fatima kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi fi zamani aljahiliya. Hapa tunakuja tunachukua sura ya mwanamke kwa ujumla, alikuwa akitazamwa vipi katika kipindi hicho. Mwanamke katika kipindi cha jahilia, kipindi cha Mtume Muhammad kabla al-bi'tha, mwanamke alikuwa ana sura ipi katika jamii? Jamii ya kijahilia ilikuwa inamtazama mwanamke kwa mtazamo upi, kwa jicho lipi? Katika Quran, tunaporejea katika Quran Suratu Nisa aya ya 23, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba baada audhu billahi minash shaitani laini rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema warabaibukum allati fi hujurikum. Rabiba ni yule mtoto wa kulelewa, mtoto wa kike wa kulelewa. Tabaan, aya imeanza kutaja hurrimat alaikum, muharramati nyingi nyingi nyingi, mpaka ikafika hapa Mwenyezi Mungu akasema warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna. Aya inaendelea hivyo. Sasa aya hii inatufahamisha nini? Aya hii tunapokuja kuirejea tunakuta kwamba Waarabu katika kipindi cha jahilia walikuwa wana thakafa za hovyo, walikuwa wana tamaduni tuseme ni za kijahilia, kama wao wenyewe walikuwa ni katika kipindi cha kijahilia, tamaduni za kishenzi insaha tabir. Tamaduni ambazo Waarabu walikuwa nazo ni kwamba Waarabu ilikuwa mtu akimuacha mke wake kwa kumpa talaka au la, mume anapofariki mke wake yule mjane akibakia, familia ya huyu mume ilikuwa inachukua wale watoto wa kiume. Ikishachukua watoto wa kiume, wale watoto wa kike wanaachwa na yule mwanamke. Sasa anapokuja kuolewa na mwanaume mwingine, wale watoto wa kike wanahama na yule mama kwenda kwa yule mwanaume. Sasa huyu ndiyo Rabiba. Ufedhuli wa Kiarabu kipindi hicho walikuwa hadi hawa watoto pia walikuwa wanataka kuwaoa. Yaani mtoto wa mke wake amuoe mama, na kwa sababu yule mtoto amekuja naye pia alikuwa anataka amuoe. Angalia, hizi ndizo zama za kijahili Waarabu walivyokuwa wakiishi. Sasa huyu ni mwanamke katika kipindi cha kijahili, na hapa tunataka kwamba tutajua ni kwa nini tumesema kwamba Fatimatu Zahra kabla Rasuli sallallahu alayhi wa alihi, ni kwamba role part aliyokuja kuicheza Bibi Fatima baada ya kuzaliwa ilivunja hizi tamaduni zote, ilivunja hizi thakafa zote baada ya kuzaliwa Az-Zahra salamullahi alaiha. Na sio hapo tu, unaporejea katika Qur'an unakuta kwamba ufedhuli huu Waarabu walikuwa nao. Vile vile unaporejea katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim. Angalia, hii ni hatari. Ilikuwa Waarabu mmoja wao atakapokuwa ameambiwa kwamba mkeo amejifungua mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswadda, uso unabadilika kwa ghadhabu, anakasirika, hapendi. Walikuwa wakiwa na thakafa ya kumchukia mtoto wa kike. Waarabu walikuwa wakimdhalilisha mtoto wa kike, kama hivi leo tunavyoona katika tamaduni za kimagharibi, Europa, Amerika na nchi nyingine ambazo wao wanajiita wameendelea. Tabaan, nchi hizi zinaongoza kumdhalilisha mwanamke pasi mwenyewe mwanamke kujijua kwamba anadhalilishwa. Si kwamba tunasingizia, hivi ni vitu vipo katika waqiia. Ingia katika kumbi za disco katika hizi nchi tulizozitaja, bali tamaduni hizi maal asaf wamezileta hadi katika nchi zetu za Afrika.
Unapoingia katika hizi kumbi za dance, wenyewe wanaziita ni night clubs. Nenda katika hizi night clubs, ukifika utawakuta wanawake wanacheza wakiwa hawana vazi lolote. Na wanaume wanafanyaje wakati huo? Mijana dume imekaa inakunywa pombe, inagongeana huku ikimwangalia yule mwanamke. Wallah, yupo kama alivyozaliwa. Mwingine amevaa amepitisha kijinguo tu kidogo. Wenyewe wanaita kwamba ni kuendelea, utandawazi, globalization. Angalia huu mtihani tunaoletewa. Mwanamke unadhalilishwa bila ya mavazi, unacheza mbele ya wanaume. Huku ni kuendelea huku. Alafu wanaume wakati huo wanagongeana bia, wanakunywa. Hivi ndivyo alivyokuwa mwanamke kipindi cha kijahili. Mwanamke alikuwa akichukuliwa kama chombo cha starehe. Angalia huyu Mwarabu. Huyu Mwarabu alikuwa akimuua mtoto wa kike. Wa idhal mauudat suilat bi ayi dhanbin qutilat. Lakini wakati huo huo hakuna mtu aliokuwa akipenda starehe kama yeye. Walikuwa kipindi cha kijahili, katika moja ya ndoa, riwaya ambayo ameipokea Ibn Abbas tabaan, katika moja ya ndoa ni kwamba walikuwa kuna nyumba maalumu, humo kuna wanawake wanaweka bendera nje, majanadume yanaingia mule, yanakutana na wale wanawake. Kisha baadaye yule mwanamke anatoka, wale majanadume ambao walikutana nao yote, anamchukua yule mtoto, kama akishapata ujauzito anampeleka kwa mwanaume mmoja katika wale wanaume, anamwambia huyu ni mtoto wako, waqad samaituhu fulan. Huu ni ufedhuli waliokuwa wakiufanya Waarabu dhidi ya wanawake. Mwanamke alikuwa anachukuliwa ni kama chombo cha starehe. Mwanamke alikuwa anachukuliwa ni kama bidhaa iliyokosa thamani. Mwanamke alikuwa anachukuliwa ni kama mtu ambaye anaondoa, analeta karaha katika jamii. Wa idhal mauudati suilat, pindi wale watoto ambao walizikwa wazima watakapokuja kuulizwa, wale watoto wa kike ambao walizikwa wazima, pindi watakapokuja kuulizwa, bi ayi dhanbin qutilat, ni kwa dhambi gani mmeuliwa? Bibi Fatima katika kipindi hicho, katika zama hizi za kijahili, umma ukiwa hauna thamani na mtoto wa kike, Muhammadin al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamruzuku mtoto ambaye ni nani? Fatimatu Zahra alayha salam. Waarabu wanageuka katika nyoyo zao wakiangalia kwamba As-Sadiqul Amin ameruzukiwa binti. Je, atamfanyaje yule binti? Angalia kitu alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Hapa sasa tunakuja tunapata mafungamano kati ya zama ya kabla ya Mtume, role part aliyoicheza Bibi Fatima tunaipatia hapa. Na moja ya nukta ambayo nimeileta ile mada yangu kabla annabi ni kwamba nije nionyeshe, je, hii thakafa ambayo nimeitaja Bibi Fatima alirulpati katika aina ipi? Baada ya kuzaliwa Mtume, kuzaliwa Fatima Zahra katika familia ile, Waarabu wakiwa wanaamini moja kwa moja, kwa sababu huyu Mtume Muhammad wenyewe kama walivyokuwa wakimuita ni mtu anayependa kujinanii, sasa wakadhani kwamba huyu atakuwa ni mstari wa mbele kumuondoa na kumzika Bibi Fatima. Kinyume chake Mtume Muhammad alimkuwa akimuona Fatima si mtoto wake tu, bali ilikuwa ni ashrafu nisai alalamin. Mtume Muhammad alikuwa akiona kwamba huyo ndiyo mwanamke bora katika ulimwengu huu. Riwayati zipo nyingi. Mtume Muhammad akiabiri akisema, Fatimatu bid'atu minni man adhaha faqad adhani, Fatima ni pande la nyama kutokana na mimi, atakayekuja kumuudhi huyu Fatima atambue kwamba ameniudhi mimi. Fatima, kwa uwepo kwa ujio wa Bibi Fatima, alhamdulillah, zile tamaduni na thakafa za kijahili zote zinaondoka. Mwanamke anapata thamani, mwanamke anaonekana kwamba ni kiumbe bora.
Mwanamke anaonekana kwamba ndiye mtu ambaye anao uwezo wa kuusimamisha huu Uislamu. Na tabaan Uislamu huu tuliokuwa nao huu leo, kama si mwanamke usingekuwepo. Na mwanamke mwenyewe ni Fatima Zahra alayha salam. Kama si Bibi Fatima, huu Uislamu tuliokuwa nao leo usingekuwepo. Bibi Fatima ndio aliozaa maimamu, ndio Ummul Hasanain, al-Imamu al-Hasan wal-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhima. Huyu ndio mama wa maimamu. Bibi Fatima katika kipindi cha Mtume, tukienda upesi upesi, tunarudi katika kipindi cha Mtume, Bibi Fatima tunamuangalia. Tabaan kuna mambo mengi sana, lakini nitagusia vipengele vitatu. Kitu cha kwanza nitakuja nitaangalia Ayatul Mawadda inamuelezea vipi Fatima Zahra alayha salam. Riwaya ambayo imepokewa kutoka kwa Said ibn Jubair akiwa anaipokea kutoka kwa Ibn Abbas, akisema Ibn Abbas, lamma anzala Allahu azza wa jalla qawluhu qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Ibn Abbas anasema kwamba Mwenyezi Mungu aliposhusha neno lake akisema qul la as'alukum alayhi ajran, siwaombi nyinyi malipo yoyote, siwaombi, mimi ndio nimewaumba, mimi ndio nimeivivia roho, mimi ndio ninayewaruzuku kila mnachokihitaji. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, hata mkiumwa Mwenyezi Mungu ndio anaye, mimi ndio ninawaponya. Lakini kwa hayo yote mimi siwahitaji maombi yoyote. Ninachowahitajia ni nini? Almawaddatu fil qurba, mapenzi kwa hawa watu wa karibu. Masahaba walivyosikia hivyo wakamuendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, qalu ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, man haulai alladhina nuwaddihim, ni wapi hao ambao nawadduhum, tuwapende, ni wakina nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi qal, akasema Aliyun, huyu ni Ali, wa Fatima, na Fatima, wa abnauhuma, na watoto wao. La ilaha illa Allah. Angalia manzila ya Fatima kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Huyu ni Fatima fi zamani nabi. Nukta ya pili, upesi upesi, taban hii unaweza ukarejea katika Tafsiru al-Qurtubi al-Mujallad as-sadis ashara, mujallad wa 16, sahifa ya 22. Vile vile unaweza ukarejea katika Ad-Durrul Manthur lisuyuti juzuu ya 7 sahifa ya 348. Nukta nyingine ambayo nataka niigusie hapa ni ayatul mubahala, aya ya mubahala. Wale Nasara wa Najran walipokuja wakataka maapizano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, faqul, Mwenyezi Mungu anasema taalau nad'u abnaana, hey, njooni njooni nyinyi, si mnataka maapizano na mimi? Njooni nad'u abnaana wa abnaakum, sisi tutakuja na watoto wetu na nyinyi njooni na watoto wenu. Wanisaana wanisaakum, tutakuja na wake zetu na nyinyi njooni na wake zenu. Wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natullahi ala. Aya ni ndefu. Sasa nukta muhimu ni kwamba katika watu ambao Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi kipindi kile walikuwepo wake zake, alikuwepo Aisha ummul mu'minin, alikuwepo mke wake zao wakina nani, wakina Hafsa, wakina nani, lakini Ummu Salama, Mtume Muhammad katika wanisaa na wanisaakum alimchukua nani? Fatimatu Zahra alayha salam. Kile kikosi alichoondoka nacho yule rahabani yule wa kinasara alisema, ya ma'ashara nasara, enyi wa nasara, inni la ara wujuhan, hizi nyuso ambazo mimi ninaziona, mimi ninaona nyuso ambazo lau sa'ala Allah azza wa jal an yuzila jabalan min makanihi la azala fala tubahilu fatahliku.
Mimi nyuso ninazoziona hizi kama zikimuomba Mwenyezi Mungu ili jabali liinuke liende sehemu nyingine lingeondoka. Hii ni kwa sharafu ya nani? Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Nukta ya tatu na ya mwisho ni katika ayatu tathhir. Ayatu tathhiri taban sitaki kuielezea sana kwa sababu imezungumzwa sana. Rejea riwaya kutoka kwa Ummu Salama, mpaka Ummu Salama akataka kuingia katika ile shuka, Mtume akamwambia wewe si katika wao, walakini wewe upo katika kheri. Fatimatu Zahra, ukirejea katika hadithu al-Qisa, Jibril anapomuuliza Mwenyezi Mungu ni wakina nani waliokuwepo katika ile shuka, Mwenyezi Mungu anamwambia hum Fatima. Subhanallah, huyu ni Fatima kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Lakini ndugu zanguni, Bibi Fatima huyu baada ya kuondoka baba yake, mwanamke huyu alikutana na maudhi mazito, alikutana na madhila na manyanyaso mazito sana. Mke huyu ambaye Mtume Muhammad alikuwa akimuabiri kwamba bid'atu minni man adhaha faqad adhani. Jambo la kwanza Fatimatu Zahra baada ya kufariki baba yake anakutana nalo ni kunyang'anywa ardhi yake ya urithi kutoka kwa baba yake, ardhi ya Fadak, ambayo ardhi hiyo aliipata ikiwa ni mirathi ya moja kwa moja kutoka kwa baba yake. Siyo hayo tu, ni maudhi mazito ambayo amekutana nayo kiasi cha kwamba mpaka leo hii sisi hatujui kaburi la Bibi Fatima liko wapi. Angalia umma wa Kiislamu uko wapi? Kaburi la mtoto wa kike wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ambaye ndiyo mama wa maimamu, leo hii alijulikana liko wapi? Kutokana na maudhi ambayo amekutana nayo. Na ili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi aliliona mapema, akamwambia, alikuwa akimwambia binti yake siku moja, tabani riwaya ni ndefu, Mtume akiwa na binti yake akiwa anamwambia inna Jibrila kana yuaridhni bilquran fi kulli sana marra. Jibril ilikuwa mimi akija kwangu mimi na Quran kila mwaka alikuwa anakuja mara moja, anamwambia Fatimatu Zahra alaiha salam, wa innahu, na hakika yeye Jibril, kad aradhani al'am marratain, mwaka huu ndani ya mwaka mmoja Jibril amenshukia mara mbili na hii Quran. Arahu wama arahu illa qad hadara ajali, na sioni mimi isipokuwa muda wangu wa kufariki umefika. Mtume Muhammad anamwambia Fatimatu Zahra, angalia maneno ya mbele yaliyokuwa mazito, anamwambia binti yake, anamwambia wa innaki, na wewe Fatima, ewe binti yangu, ewe Fatima, wa innaki awwalu ahli baiti luhuqan bi, wewe ndio mtu wa kwanza katika ahlul baiti wangu atakaokutana na mimi. Mtume Muhammad anamwangalia mtoto wake analia, Bibi Fatima analia, kilio alichokuwa akikilia Bibi Fatima, Mtume akashindwa kuvumilia, akamwambia binti yake, ala tardhina an takuni sayyidata nisa'il alamin, hivi uridhii wewe, wewe ndiyo mwanamke bora wa walimwengu. Lakini mwanamke huyu bora, ndugu zanguni, leo hii sisi wala hatujui huyu mwanamke amezikwa wapi. Ukirejea katika vitabu vya tarikhi, sababu ya kifo chake ni ipi? Huyu anapiga danadana huku, huyu anapiga danadana huku. Haya madhalim si ya kunyamaziwa, na haya madhalim hayatokwenda bure, kwani huyu ni binti wa Mtume Muhammad ambaye Mtume mwenyewe alisema kwamba huyu ni bad'atu minni, man adhaha faqad adhani. Ndugu zanguni, narudia tena mujaddadan kuwapa pole kutokana na msiba huu mzito wa Bibi Fatima salawatullahi wasalamuhu alaiha. Wala aqulu illa inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.